Hadithi njoo. So leo bana nimekuja na hii story ingine very interesting bana. Long long time ago bana. Unaona zile enzi za mababu. Mababu na mababu na mababu wa mababu zetu. As in hizo time before Gen Z evolution. Bana there this kulikuwa na kijiji moja pale hivyo. Hiyo kijiji unajua sasa hizo time hata hazikuanga na majina. Ulikuwa tu unasikia tu mara makina nini makina nini. So in that particular kijiji there existed a young man. This young man fell in love with a certain girl from the same village. And you understand how things were being done those long, long time ago. You could just spot a girl, then unaenda kuna mgrab by force, grabbing. Acha hiyo siku hizi hatuna fall in love, just grabbing. So after I grab, so these guys wakapendana, hao wawili wakapendana, wakapendana. So unaona ni boy na girl relationship. Wakapendana. Then sijui nini ili happen, huyu kijana akapenda msichana mwingine in the same same village, you remember? Akapenda huyu msichana wa hiyo village, the same same village. You remember that we are talking about the same same village. So huyu msichana wa hii village tena, alafu tena msichana mwenye alikuwa na date huyu boy pia akapenda kijana mwingine in the same same village, you can imagine. So wakapendana, huyu anapenda huyu, huyu naye anapenda huyu, eh, huyu akapenda huyu mwingine na huyu akapenda huyu mwingine. So alafu sasa tena kulikuwa na mwingine sasa, boy na dem mwingine tena. Sasa huyu kijana mwenye alipenda huyu msichana mwenye alikuwa huyu kijana wa kwanza, pia akapenda huyu msichana mwingine mwenye alikuwa huyu msichana mwingine mwenye hakuwa na mtu. Hmm? Huyu msichana mwenye hakuwa na mtu na sasa huyo msichana mwingine mwenye hakuwa na mtu akapenda na huyu kijana huyu mwenye alikuwa na mtu, unaona. Sasa wakapendana tena, ikakuwa mapenzi ingine wacha bana ya kukata na shoka bana. Yaani so walipendana ikakuwa ni love, yani huyu akapenda huyu, huyu naye akapenda huyu, huyu naye akapendwa na ule mwingine, eh? So hiyo chain ikaendelea hivyo, wakapendana hivyo kama watu chain ya mtu tano, eh? So after hivyo tena ikafika place sasa hiyo chain ikaanza kuvunjika. Unaona ule boy ya kwanza nilikuwa nimwambia pale nyuma, ule boy mwenye sasa alikuwa the first victim. Huyu first victim aka realize huyu dem anacheza na huyu boy mwingine. Sasa tena huyu dem mwenye ali realize tena aka realize huyu boy wake anacheza na huyu dem mwingine, waka break up. Eh? After ku break up, huyo naye aka realize huyo dem mwingine naye anacheza na huyu boy wake. Na huyu boy wake aka realize huyo dem naye anacheza na huyo boy mwingine. Sema ku break up tena. Na hata ku break tu up hivyo. Unaona sasa huyu dem mwenye alikuwa huyu mwingine watatu naye aka break up na huyu boy mwingine watatu. Kwambia ilikuwa ni noma ni aje. Usiki hiyo chain yote walienda hapo akakuwa single. Yaani hiyo story nakwambia ilikuwa inakata na shoka. Yaani unaweza imagine hawa wasee wote walipendana hivyo wakapendana, yani ikakuwa chain of love. Love that doesn't bear wedding. Love that didn't even bear children. Kwambia hiyo ilikuwa ngori, hiyo na ilikuwa noma. Yaani hiyo story nakwambia hiyo story yani nilikuwa naisikiza hivi. Naona ni kama ni story ya ajabu, lakini iko story ya ajabu. Hiyo nayo ni true life event. Ni vile hujui nyinyi watoto wa juzi mmekuja mmezaliwa na hizi vitu za Gen Z, mnapendania kwa simu. Nakwambia those day love was so sweet bwana. Yaani unaenda kumeet dem, unarusha mawe kwa nyumba unamwambia, inakuwa ni kama sign umefika. Buda, buda nakwambia mambo ilikuwa ngori, msi wangu sitake jua. Nakwambia mambo ilikuwanga vula, mambo ilikuwanga vula. Acha kama sai. Sai hakuna mapenzi bana. Nakwambia bwana, hebu tegea next episode.